Mimi kama diwani wao nina vipaumbele vyangu. Kipaumbele cha kwanza, tunahitaji kuifungua Kinyerezi kwa barabara. Zipo barabara kubwa ambazo zinashughulikiwa na serikali, lakini zipo barabara za mitaa ambayo inabidi zishughulikiwe na sisi viongozi wa serikali za mitaa. Unajua kuna serikali kuu na kuna serikali za mitaa. Sisi kwa nafasi yangu, sisi tunaingia serikali za mitaa, na nitapeleka hoja kwenye baraza la madiwani lijalo mapema kuanzia mwaka ujao, mwanzoni mwa mwaka ujao. Kuna TANROADS ambayo inashughulikia barabara kubwa za kitaifa, lakini pia kuna TARURA ambayo inashughulikia barabara za vijijini. Lakini ukija kwenye hii mitaa, mara nyingi TARURA wanaingia, lakini ni kama sio sehemu yao sana sana. Nitapendekeza na kwa kushirikiana na mbunge wangu nitaomba kama itawezekana iundwe mamlaka nyingine ya barabara za mitaa. Hiyo hoja nitaiandaa, nitaipeleka kwenye baraza la madiwani, lakini pia nitampa mbunge wangu tuwe na wakala wa kusimamia barabara za mitaa, kwa sababu kuna barabara nyingine ikiharibika wanamtegemea mwenyekiti wa serikali ya mtaa au wanamtegemea diwani, watu ambao hawana bajeti. Ukiangalia wenzetu wa bunge wana mfuko wa jimbo, na kama itawezekana pia na sisi madiwani tupewe mfuko wa kata, ili katika huo mfuko tuwe tunatoa pesa zinatengeneza hizo barabara. Kwa mfano barabara yenye kilomita 10 au sehemu inahitaji kivuko, wewe kama mwenyekiti wa serikali ya mitaa au diwani, ambayo inagharimu labda tuseme milioni 80 kuitengeneza, hivi unategemea mwenyekiti wa serikali ya mtaa anaweza kutengeneza barabara kwa milioni 80? Definitely hawezi. Utakwenda TARURA, TARURA atakwambia hatuna bajeti, au hiyo barabara sio kipaumbele chetu au haipo kwenye mamlaka yetu. TANROADS watakwambia sisi hatushughuliki na mambo hayo. Kwa hiyo wananchi wanakaa wanateseka, wanaumia, wananungunika na mwisho wa siku wanakuwa hawaipendi serikali yao. Lakini tutakapokuwa na wakala wa barabara, wakala wa barabara za mitaa na wakawa wanatengewa bajeti, na kama vile vile TARURA wanavyopata bajeti au REA wanavyopata bajeti, utatengeneza utaratibu. Ninaamini wataalamu wetu wanaweza kukaa vizuri zaidi, ukatengeneza utaratibu, wakatengewa bajeti, ili kile inapokuja msimu wa mvua na mvua inapokuwa imekatika, basi ule wakala unapita kwenye ile mitaa, na naamini ofisi zao zitakuwa kwenye kata, hazitakuwa kwenye mawilaya, zitakuwa kwenye kata. Kwa kushirikiana na sisi na wenye viti wa serikali za mitaa na wajumbe, wataweza kutengeneza hizo barabara. Lakini kabla ya hayo yote, mimi binafsi nina mpango wangu ambao nitakuja na operesheni fungua mitaa. Lipo greda pale manispaa ambalo ukipewa, ukiweza kulihudumia mafuta, unaweza kukaa nalo kwa muda fulani likihudumia barabara zako. Lakini hata nisipopata hilo greda, mimi mwenyewe kwa kushirikiana na viongozi wenzangu wa chama na serikali za mitaa, tutaleta greda, tutafungua barabara za mitaa yote 6 ili mtu aweze kutoka mtaa mmoja kwenda mtaa mwingine. Anapotokea mgonjwa, gari iweze kutoka hospitali ya kubebea wagonjwa ifike nyumbani kwake au mtaani kwake, impakie, impeleke hospitali. Lakini kuna watu pia huwa wanafiwa huko, namna hata ya kwenda kuchukua ile maiti inakuwa ni changamoto. Tutakapoifungua mitaa kwa barabara kwa kutumia magreda na kuweka vifusi vya moram zikawa zinapitika muda wote, tutakuwa tumekwisha tatua 80% ya matatizo ya Kinyerezi. Hilo ni jambo la kwanza. Jambo la pili, Kinyerezi ni sehemu ambayo wananchi wake wanahangaika sana kuhusu maji. Na hivi tunavyozungumza kuna watu wana ndoo kichwani wanakwenda kutafuta maji, na maji yenyewe ni machafu. Na kuna maeneo mengine hata hayo maji ya kwenda kutafuta na ndoo kwenye visima vya mitaani hayapo. Nini kinafanyika? Wauza maji wanachukua kama take advantage, Wanafanya biashara kubwa sana, na sisi watu tunajiuliza, hawa watu wanaouza maji, haya maji wanayatoa wapi? Na kuna baadhi ya magari mimi najua maji wanayokuja kutuuzia sisi wananchi wa huku ni ya DAWASA. Kwa jukumu langu la pili ni kuhakikisha nadili na hawa DAWASA ili maji yapatikane kwa wananchi wangu wa mitaa yote sita ya Kinyerezi. Na endapo hilo halitawezekana, mimi nitaongea na waziri wa maji kupitia kwa mbunge wangu ajaribu kutubadilishia uongozi uliopo hapa. Kwa sababu gani? Ukienda kata zingine, kuna baadhi ya kata hakuna magari yanauza maji, hakuna mgao wa maji. Kuna watu wengine hata matenki hawana. Muda wote akienda bafuni akifungulia maji yanatoka. Muda wote akienda kwenye bomba akifungulia maji yanatoka. Lakini Kinyerezi hicho ni kitu ambacho hakipo. Tuliambiwa mtambo maji yalikuwa yanatoka Ruvu, lakini sasa hivi tumejengewa tenki kubwa sana la mabilioni ya shilingi liko Banguro, ambalo tuliahidiwa kwamba litakapokamilika tatizo la maji Kinyerezi itakuwa ni historia. Tunahitaji DAWASA waje na majibu sahihi. Shida inakuwa wapi? Tatizo ni nini? Kwa nini sisi hatupati maji hata kwa wiki mara tatu basi, au kwa wiki mara mbili? Maji yanaweza kupatikana mara moja kwa mwezi au yasipatikane kabisa. Unaletewa bili, unaletewa bili. Mimi nilitegemea wale ndio wangekuwa wanatoa maji kila siku ili waongeze mapato yao, lakini unaletewa bili sifuri mwezi mzima. Kwanza unatumia gharama kubwa kuandaa bili, unawapa watu mafuta kwenye pikipiki, wanaenda kusoma mita ambao hujapeleka maji. It doesn't make sense. Yaani unamtuma mtu atoke ofisini Kinyerezi aende Kichangani akasome bili ambao mtu hujampelekea maji, unamlipa mshahara, unamwekea mafuta kwenye pikipiki au kwenye bajaji. Kwa nini usingetumia bajeti hiyo kuhakikisha kwamba miundombinu ya maji inafanya kazi na watu wanapata maji ili wao wapate mapato mengi zaidi? Lakini pia nitawashauri na niko tayari kukaa nao pamoja, kama watu wao hawatoshi kuwahudumia wananchi, waweke ofisi katika kila mtaa, walau iwe na mtu mmoja tu. Kuna vijana wengi wanamaliza chuo kikuu, wako mtaani hawana kazi, wawatengenezee utaratibu. Wapo watu wako tayari hata kujitolea. Zile pesa tunazolipa bili za maji zile, wanalipa mishahara wale. Wananchi wa Kinyerezi wananituma mimi, na kura nilizopata kwenye kura za maoni ni ushahidi tosha, watu wana imani na mimi na wameniambia wanataka maji, hakuna lugha nyingine, wanataka maji. Jambo la tatu, Kinyerezi hatuna mashamba. Kuna mashamba, kuna vibustani vidogo vidogo kwa ajili ya mboga mboga, lakini hakuna unaweza kukuta hekari nzima au mashamba makubwa ya mahindi au ya mpunga, hakuna kitu kama hicho. Kuna vishamba vidogo vidogo kwa ajili ya mboga mboga na matunda na ufugaji wa kuku, ng'ombe kwa kiwango kidogo sana. Wakazi wa Kinyerezi wengi wao ni wajasiriamali, lakini pia na watumishi na waajiriwa wa sekta binafsi. Sasa hawa watu ili waweze kupata riziki yao, ndugu mwandishi, lazima wapate mikopo ya kuendesha biashara zao. Taasisi zetu za kifedha zimekuwa na masharti mengi sana. Nyinyi ni mashahidi, ukienda kukopa, ukienda kuanza mchakato wa kukopa leo, mpaka uje upewe mkopo, utaambiwa ulete cheti cha ndoa, utaambiwa ulete picha wewe na mke wako, utaambiwa ulete cheti cha mzee wako cha kuzaliwa, mambo mengi sana. Unaweza ukaanza mchakato leo ukapata hela mwakani, na wengine wanaishia katikati. Mimi ni mmoja wa watu ambao nilijaribu kwenda kukopa, pamoja na kwamba mimi ni mjasiriamali, lakini yale masharti ilifika sehemu mimi nikanyosha mikono nikachana. Serikali yoyote sikivu lazima iangalie namna ya kuwasaidia wananchi wake. Ndio maana serikali yetu ya Chama cha Mapinduzi chini ya Mama Samia Suluhu Hassan, Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano, ambaye pia ni mgombea urais mwaka huu, ilitenga 10% ya mapato ya halmashauri husika ili wakopeshwa kina mama na vijana waweze kuanzisha au kuendeleza biashara zao. Wakazi wangu mimi wa hapa Kinyerezi ni wajasiriamali ambao wanahitaji hiyo mikopo. Takwimu nilizonazo, Watu waliopata hiyo mikopo ni wachache sana ukilinganisha na kata zingine, na ni moja ya vitu ambavyo vimenisukuma mimi kuchukua fomu ya kuomba nafasi hii ili niwapambanie wao, sio nijipambanie mimi, niwapambanie wao waweze kupata hiyo mikopo. Ndugu zangu, nafasi yangu itakuwa haina maana kama mimi nitakwenda kuwa mstari wa mbele kutafuta hiyo mikopo nijikopeshe mimi badala ya kuwakopesha wananchi wangu walioniamini mimi wakanipigia kura nyingi nikashika nafasi hii. Hivyo basi, kuna watu walikuwa wameshaanza michakato hii kwenye uongozi uliopita, lakini hawakufanikiwa kupata. Kwa wale ambao walipata, tunaomba warejeshe, na nitapitia hivyo vikundi vilivyokopa kimoja baada ya kingine. Kama ulichukua hela lazima uirudishe ili wengine waweze kukopa. Nitavitembelea, nitavikagua na nitaviona kwa macho yangu. Lakini vile vile nitaomba hao ambao hawajapata vile vikundi vyao wasivivunje, yale makaratasi yao wabaki nayo. Mara tu nitakapoapishwa, nitawaita, nitakaa nao mimi pamoja na wataalamu wangu, tutakaa nao tuangalie walikwama wapi na tuanzie wapi, ili mimi sasa nichukue jukumu la kuhakikisha hivyo vikundi vya kina mama ambao wengine hawahitaji hata pesa nyingi. Yupo mtu anahitaji shilingi 200,000 aanze kuuza supu. Yupo mtu anahitaji laki aanze kuuza miogo. Kuna mtu anahitaji shilingi 50,000 aanze kuuza vitumbua. Ndugu zangu, wakati wewe unasubiri kupata milioni 10 uanze biashara, kuna mtu akipata shilingi 120,000 tu, kesho anaanzisha biashara ya kuuza genge au ya kuuza nyanya au ya kuuza matunda. Mimi nataka niwatoe wakina mama nyumbani, waende barabarani, waende sokoni, waende kwenye magenge, wakafanye biashara ndogo ndogo, wajipatie kipato. Mimi nataka niwatoe vijana vijiweni, waende wakafanye kazi. Kuna vijana ambao wako tayari kujiajiri, lakini hawana hizo fursa ya kupata hiyo mikopo. Ninaomba mkanipe ridhaa. Ninaomba wananchi wa Kinyerezi mkanichague. Na mkisha nichagua, nitawatoa vijiweni, mtaenda kufanya kazi. Zipo kazi zinazohitaji elimu na zipo kazi ambazo hazihitaji elimu. Nitazungumzia kwa mfano eneo la takataka ambalo pia ni kipaumbele changu katika uchaguzi huu. Ninao mpango mahususi ambao nataka niwatumie vijana hasa wakazi wa Kinyerezi kujiajiri kupitia eneo la takataka. Simaanishi wale wanaookota makopo wanakwenda kuuza, hapana. Nataka nitengeneze vikundi vya vijana ambao mimi nitakuwa mdhamini wao. Alafu wakopeshwe ule mkopo wa 10% kutoka halmashauri. Wanunue maguta ya pikipiki ambao wao ndio watakuwa madereva. Lakini katika hivyo vikundi kutakuwa na meneja, kutakuwa na keshia na kutakuwa na dereva. Sio lazima wawe na ofisi. Watakuwa wanaingia mitaani huko ambako magari makubwa hayafiki haya ya mkandarasi. Wanachukua takataka. Tutatenga maeneo maalum. Watakuwa wanazileta huku kwenye barabara kubwa. Tutaandaa utaratibu, tutaandaa mikutano ya wakazi wa eneo husika. Tutaomba at least kila kaya ichangie shilingi 4,000 au 5,000. Katika hiyo 5,000 tutatenga kiasi fulani tutapa mkandarasi mkubwa, na kiasi kingine tutawalipa hawa vijana waliojiajiri wanaobeba hizo takataka na matoyo kutoka huko kwenye mitaa ya ndani ndani kuleta huko barabara kubwa kwa ajili ya kuchukua kupeleka dampo. Ninategemea katika mitaa sita, at least kila mtaa mmoja tuajiri vijana wasiopungua 30. Ukichukua 30 mara 6 ni vijana 180. Tayari tumeshapunguza tatizo kubwa sana la ajira ambalo lipo kwenye kata yangu. Ninaamini kwamba sio ndoto za kusadikika, ni kitu ambacho kinawezekana. Na kinawezekana vipi? Nimekwisha waambia. Guta moja inauzwa milioni 6. Ukichukua kikundi kimoja chenye watu 10 au 15, ukakikabidhi guta la milioni 6, alafu wao wakaajiri na vijana wenzao wakawa wanabeba takataka huko wanaleta, alafu kila mwezi wanalipwa na hizo kaya. Ninaamini baada ya muda watakuwa wamemaliza kulipa ule mkopo, Na hayo matoyo yatabaki kuwa ya kwao, lakini wataweza kuongeza na toyo lingine na kupanua kampuni zao na kuwa kubwa, na baadaye waanze kushindana kwenye hizi tenda za kubeba takataka kwenye maeneo mengine. Huo ndio ubunifu ambao tunautaka, ndio ubunifu ambao wananchi wanautaka. Sitaki kukuhubiri ajira wewe ukafanya kazi benki wakati hujasoma. Na hata huko benki pia wanapunguza wafanyakazi. Na wale ambao wamesoma na wana vyeti vyao, mimi nitatengeneza kongamano la wawekezaji wa Kinyerezi. Ukiangalia kuanzia Mbuyuni pale mpaka Malamba Mawili, upande wa barabara kubwa, tunao wawekezaji wengi. Kuna upande wa petrol station, vituo vya mafuta, kuna mahoteli kama huyu tuliye naye hapa tunapofanyia mahojiano, lakini pia kuna makampuni mengine ambayo yanafanya shughuli za uzalishaji mali. Nitafanya kongamano, nitakaa na wale wawekezaji, nitawaomba wanapotaka kuajiri watu, sisi ndio tunajua watu waaminifu wako wapi, wenye viti wa serikali za mitaa pamoja na wajumbe, vijana waaminifu, lakini pia waliosoma, watuletee hizo nafasi. Tutawatafuta hawa wafanyakazi, tutawapeleka. Hatuwalazimishi waajiri watu kutoka kwetu, lakini tunaomba kwa sababu wamewekeza hapa na wanafanya biashara hapa. Nitawaomba wawasiliane na mimi, na kwa kuwa nitawatembelea, wawasiliane na mimi tuweze kuwapiki wale vijana ambao hawana kazi, tuwapelekee. Kwa wale watakaoridhika nao watawachukua, na wale ambao hawataridhika nao watatuachia sisi, tutawatafutia kazi sehemu nyingine. Kwa kufanya hivyo, ninaamini kwamba wananchi wataanza kuona nini hasa maana ya mabadiliko tuliyokuwa tunayahubiri. Wananchi wa Kinyerezi wamekuwa na kiu ya mabadiliko ya uongozi, hasa nafasi yangu, nafasi hii ya udiwani kwa muda mrefu. Sasa ni jukumu langu kwenda kuwathibitishia kwamba tulivyokuwa tunasema tunataka mabadiliko, tulikuwa tunamaanisha nini hasa. Mfano, kama mtu alikuwa anakaa na takataka ndani wiki mbili ama mwezi, sasa isiwe hivyo. Akishaweka takataka zake nje, ndani ya siku mbili tatu zije zichukuliwe zikatupwe. Kama watu walikuwa wanapata maji mara moja kwa mwezi au hawapati kabisa, waanze kupata hayo maji kila wiki, wapate walau mara moja au mara mbili kwa wiki. Lakini pia kama kuna kina mama ambao walikuwa wanahangaika na kutafuta mikopo kila siku hawapati, tukienda kwenye mkutano tukisema wakina mama wangapi wamepata mikopo yao, wananyosha mikono, tunawaona kwamba huyu alikuwa anatafuta mkopo hakupata, lakini sasa umekuja uongozi mpya umemsaidia amepata mkopo. Hayo ndio mabadiliko ambayo wananchi wanataka kuyaona kwa macho yao, sio mabadiliko ya kusadikika, sio mabadiliko ya kutapeliwa, mabadiliko ya kuyaona kwa macho. Kama kuna sehemu kulikuwa hamna kivuko, watu waone watu sasa wanavuka. Kama kuna sehemu barabara ilikuwa mbovu, watu waone sasa watu wanatoka upande mmoja kwenda upande mwingine bila shida yoyote.